Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanadada Tanasha Donna baada tu ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu bana, ameweza kuachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Waterfalls, lakini pia ujio wake mpya umekuja na mambo mengi sana ambayo Tanasha Donna ameamua kufunguka waziwazi kuhusiana na familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Ikumbukwe wazi mwanadada Tanasha Donna pamoja na mzazi mwenzake msanii Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao hawana mawasiliano mazuri, na hiyo yote chanzo kikuu Mama Dangote aliwahi kukianika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa chanzo cha ugomvi wa msanii Diamond pamoja na Tanasha Donna basi ni mtoto wao ambaye ni Nasibu Junior. Na unaambiwa Tanasha Donna alikuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mwelewa sana kwa msanii Diamond Platnumz, lakini baadaye akawa anamtumia mtoto wake Nasibu Junior kama chambo tu kwa msanii Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya kama vile kumkomoa msanii Diamond Platnumz, lakini pia Mama Dangote alianika waziwazi na kudai kuwa Tanasha amekuwa ni mwanamke ambaye anashindana na mwanamama Zari the Boss Lady, yani chochote ambacho Diamond Platnumz atawafanyia watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, basi na Tanasha Donna na yeye anataka mtoto wake Nasibu Junior afanyiwe kitu hicho hicho au zaidi. Ni kama vile anafanya mashindano fulani hivi kwa hawa watoto wengine wa msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya Tanasha Donna kuja kivingine na kuachia ngoma yake mpya, basi siku ya leo alikuwa na interview na waandishi wa habari na aliongelea mambo mengi sana kuhusiana na ngoma yake hiyo mpya ya Waterfalls, lakini pia aliongea kuhusiana na mahusiano yake na msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi yakoje, kwa sababu tunaona Diamond Platnumz sio kawaida yake kukaa kipindi kirefu hivi bila kuwasiliana na mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior. Tumekwisha zoea mara kadhaa Tanasha Donna alikuwa anamleta mtoto kwa msanii Diamond Platnumz, na Diamond alikuwa akionekana kufurahia sana namna ambavyo alikuwa akiwa karibu na mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior. Lakini pia ukiangalia mtoto wa Tanasha Donna kwa namna moja au nyingine ni mtoto ambaye amefanana sana na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia picha ya Diamond ya zamani bana, ukimfananisha na mtoto wa Tanasha Donna, basi unaweza kuona hiyo ndiyo kopi ya msanii Diamond Platnumz, na ndiyo maana mama mzazi wa Diamond, Mama Dangote, anampenda sana Nasibu Junior, lakini pia msanii Diamond anampenda sana mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior, na ndio maana ugomvi ambao upo kati yake pamoja na mama wa mtoto wake Nasibu Junior, basi chanzo kikubwa ni mtoto. Diamond anatamani sana kumuona mtoto wake lakini Tanasha Donna yeye amemzuilia mtoto, ni kama vile anamfanyia blackmail msanii Diamond Platnumz. Bila pesa basi hawezi kumuona mtoto wake. Imekuwa ni swala la tofauti sana. Sasa kwa upande wa Tanasha Donna kitu hichi kipoje? Tanasha Donna yeye anazungumzia vipi au kuna ugomvi gani ambao unaendelea kati yake pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni msanii Diamond Platnumz? Sasa Tanasha siku ya leo ameamua kuzungumzia hilo swala na kudai kuwa watu ambao wanaongea hovyo hovyo kwenye mitandao ya kijamii kuwa eti yeye anamblackmail msanii Diamond Platnumz na kudai kuwa anamfananisha mtoto wake na watoto wa Zari the Boss Lady, na hicho kitu Mama Dangote ndiye ambaye alikiongea na Tanasha Donna, akadai Mama Dangote hafahamu kitu chochote kuhusiana na ugomvi wake na msanii Diamond Platnumz, na amedai basi ugomvi wake na Diamond ulipoanzia hawezi kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii, lakini anadai yeye na mzazi mwenzake hawapo sawa, na kwa sasa hivi hawezi kumruhusu amuone mtoto wake kwa sababu za kiusalama. Sasa Tanasha kitu ambacho amekizungumzia zaidi ni kuhusiana na ngoma yake mpya ya Waterfall, na baada ya kuhitajika kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yake au ukaribu wake na msanii Diamond Platnumz, kwa nini anagoma kumleta mtoto kwa baba yake? Ni sababu ipi kubwa ambayo inamsababisha amzuie mtoto kuonana na baba yake mzazi ambaye ni msanii Diamond Platnumz? Tanasha alikuwa anakwepa hilo swali lakini alizungumza na kudai kuwa muda sahihi ukifika basi yeye atamsogeza Nasibu Junior kwa baba yake na wala hatakuwa na kipingamizi cha aina yoyote, lakini kuna mambo fulani ambayo hayajakaa sawa na kwa sasa hivi anahitaji kuyaweka kwanza sawa, ndipo aweze kumruhusu mtoto wake kuanza kuonana na familia yake. Hilo ni swala kubwa sana.
ambalo Tanasha Donna ameamua kulizungumzia siku ya leo. Na tunaweza kusema basi msanii Diamond Platnumz huenda baada tu ya kusikiliza hii interview ya Tanasha akapata matumaini makubwa sana ya kuonana na mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior, kwa sababu ukiangalia ni muda mrefu hawajaonana na mtoto wake. Ikumbuke mwaka mpya, yani tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2025, Diamond Platnumz amekuwa na utaratibu mzuri sana wa kusherehekea sikukuu hiyo ya mwaka mpya pamoja na familia yake yote. Sasa tuliona Zari the Boss Lady alifanikiwa kuwaleta watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan, lakini Tanasha Donna hakufanikiwa kumleta Naseeb Junior, na walikuwa bado na ugomvi na mzazi mwenzake msanii Diamond Platnumz, na ndio maana tangu mwaka umeanza 2025 Diamond Platnumz hajaonana na mtoto wake Naseeb Junior, na amemisi kweli kweli, kwa sababu ukiangalia ni kipindi kirefu, kwa takribani kwa sasa hivi miezi 5 inaenda Diamond Platnumz hajaonana kabisa na mtoto wake, na chanzo cha ugomvi bado hakijafahamika, licha ya kwamba Mama Dangote yeye alianika ugomvi. Ugomvi huo umesababishwa na Tanasha Donna kuwa amekuwa akimfananisha mtoto wake pamoja na watoto wa Zari the Boss Lady. Chochote Diamond atakachowanunulia wale, basi na yeye anahitaji mtoto wake kitu hicho hicho aweze kununuliwa. Lakini imeshangaza pia watu wengi, kwa sababu ukiangalia Tanasha Donna pamoja na Mama Dangote walikuwa ni watu ambao wameungana sana na ni watu ambao walikuwa wanapendana kwa kiasi kikubwa sana. Tukianzia tarehe zao za kuzaliwa, tunaweza kusema walizaliwa tarehe 1 na wakazaliwa mwezi mmoja, yani mtu na mama mkwe wake wote kwa pamoja basi walikuwa wanasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa pamoja, yani walikuwa na ukaribu mkubwa sana. Na Mange Kimambi, dada wa taifa, aliwahi kuanika hii taarifa rasmi kwamba Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye anamtumia sana Tanasha Donna kwa ajili tu ya kutaka kumuondoa Zuchu pale kwa msanii Diamond Platnumz, na ndio maana watu wengi wanadai huenda sababu kubwa ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kugombana, huenda chanzo kikuu akawa ni Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote alikuwa akimwaminisha sana Tanasha Donna kuwa yeye ndiye mkwe ambaye ataweza kuolewa na msanii Diamond Platnumz, na ndio maana alikuwa akimsikiliza Mama Dangote na kupambana huku na huku kwa ajili tu ya kumuumiza Zuchu aondoke pale kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wana uadui mkubwa sana, yani Tanasha pamoja na Mama Dangote hawapendani kweli kweli, kwa sababu ukiangalia siku ya leo namna ambavyo Tanasha Donna ameongea kwenye mitandao ya kijamii, basi ni kwa namna fulani hivi ni kama alituma kijembe kwa Mama Dangote kuwa haelewi kitu chochote wala haelewi chanzo cha mtoto wake kugombana na Tanasha Donna. Na kwa hivyo basi Tanasha akahitaji tu Mama Dangote aweze kufumba mdomo wake na angalie tu kitu gani ambacho kitatokea baada ya yeye kuanza kufata katika vyombo vya sheria vya kumlea huyo mtoto wake. Tanasha ni kama vile anawatishia familia ya msanii Diamond Platnumz, kama vile anawatishia hivi kuwa ataenda kuwachukulia sheria, kwa sababu anadai matumizi ambayo Diamond anayatoa kwa mtoto wake ni matumizi kidogo sana tofauti na matumizi ambayo anayatoa kwa watoto wa Zari the Boss Lady Tiffah pamoja na Nillan. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kutani on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.